Mwenyekiti wa taasisi ya My Hope Foundation, Mheshimiwa Matar Zahor Masudi, amepokea msaada vifaa vya kusomea vyenye thamani ya shilingi milioni 7,500,000 kutoka kwa Benki ya Watu wa Zanzibar Limited. Akipokea msaada huo huko ofisini kwake Chake Chake, mkuu huyo amesema msaada huo utasaidia kuwakomboa watoto wasiojiweza katika kuendelea kusoma na kupata haki yao ya msingi kama walivyo wengine.
Madhumuni yetu ni kuunga mkono juhudi za serikali za kuhakikisha kuwa watoto wote ambao wanafikia umri wa kwenda shule wanasoma. Kwa tukasema pamoja na jitihada za serikali zinazoendelea kupitia Wizara ya Elimu na wadau mbalimbali, lakini na sisi tukiwa ni wadau muhimu kama asasi ya kiraia kuweza kuchangia pale ambapo panahitaji msaada. Na marathon ile tulitaka kukusanya nguvu hiyo, ingawa tukiri kwa tulichokipokea mpaka sasa kinaweza kusapoti watoto si zaidi ya 200 wanaoishi katika mazingira magumu.
Mheshimiwa Matar amesema lengo la kukusanya michango hiyo ni kuwasaidia watoto wapatao 1000 wasiojiweza na kuunga mkono juhudi za serikali katika kuwapatia elimu watoto wote bila kujali uwezo wao wa kihali.
Tukichelea kuwa hawaendi shule, nilisema siku ile ya marathon, lakini na leo nataka kurejea. Tukishindwa kuwasaidia watatengeneza watoto wengine. Kama hawa ni watoto 18,000, watatengeneza watoto 18,000 wengine. Kwa hiyo tuna jukumu la kila mtu katika jamii kuhakikisha kuwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu tunawasaidia ili wao wasiwe chachu ya kuwatengeneza wenzi wao.
Katika makabidhiano hayo, meneja wa benki ya PBZ Mohamed Sheikh Othman amesema msaada huo ni ahadi yao kwa taasisi ya My Hope Foundation katika kuunga mkono juhudi za taasisi hiyo ili kuwasaidia wanafunzi wasiojiweza kisiwani Pemba.
Sisi ni wawakilishi wa PBZ, Benki ya Watu wa Zanzibar. Tumekuja kukabidhi madaftari, kalamu, penseli, rula kutimiza ahadi yetu ambayo tulitoa hapo nyuma tarehe 28 kwa My Hope Foundation, chini ya mwenyekiti wa My Hope Foundation ambaye ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na thamani ya hivi vitu ni kama milioni 7,500,000 hivi. Lengo la kukabidhi ni kwa ajili ya kuwapa watoto wasiojiweza ambao wanasoma lakini hawana uwezo wa kununua kalamu, hawana uwezo wa kununua daftari, hawana uwezo wa kununua rula ili waendane na yale mazingira ambayo watoto wenzao wanaishi. Hiyo ndo target kubwa. Tuko kwenye jamii na tunatoa hivi vitu kwenye jamii ambayo inatuzunguka na tunafanya nayo kazi. Ni miongoni mwa ile faida ambayo tumepata, uchache wake, na sisi inabidi tuirejeshe kwenye jamii ili tuwe na wanufaike na hichi ambacho tumekitoa.
Vifaa hivyo ni pamoja na mabuku, kalamu, rula na penseli. Juma Musa,